Shalom mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi ni Singing in the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo ikiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na ukuhani wa kifalme wa Mungu Baba. Tunatembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Hakika nasi tumekuwa mashahidi wa neno hili, kwani tumeuona utukufu wa karama za Roho Mtakatifu juu ya mwili wa Kristo. Na kama unavyojua, katika kipindi ambacho tunaendelea nacho katika kipindi chetu cha Singing in the Spirit ni somo la asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu, ambavyo mwana wa Mungu wewe ambao umezaliwa kwa neno la Mungu Baba ambalo ni mbegu isiyoharibika, na unajua kabisa kwamba umezaliwa si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu wewe umezaliwa kwa Roho wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na tunajua kwamba Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye hakikisho la wokovu wetu ambao tumeupokea katika Kristo Yesu, kama ambavyo neno la Bwana inasema kutoka katika Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13 mpaka 14, ambako neno la Bwana linasema kwamba nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Hapa Mtume Paulo katika kitabu hiki cha Waefeso, ambapo hapa anasema kwamba neno la Bwana inasema kwamba tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yetu ndiye muhuri, na ndio maana tumesema kwamba Roho Mtakatifu ndiye hakikisho la wokovu wetu. Na tukiangalia muhuri kwa Kiingereza is seal, lakini pia tukiangalia katika lugha ya Kigiriki seal, that means inamaanisha kwamba ni mark, inaonyesha kwamba ni mark, kwamba sisi wana wa Mungu kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu ni mark, yani kwamba ni alama ndani yetu ambayo inatushuhudia kwamba hakika sisi ni wana wa Mungu katika Kristo Yesu na tumempokea na tumepokea wokovu ambao hauwezi kupotea. Hatuwezi kupoteza wokovu kwa sababu Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu. Lakini pia hiyo seal kwa Kiingereza kwa Kigiriki inamaanisha kwamba it's security. Kumbe we are sure it secures kwamba we have the Holy Spirit, na kwa sababu hiyo hatuwezi kupoteza wokovu wetu. Lakini pia inazidi kumaanisha stamp, kwamba stamp, yani kama umeweka stamp sehemu fulani, kwamba hilo ni hakikisho kwamba hakika sisi ni wana wa Mungu katika Kristo Yesu, lakini tumepokea wokovu ambao hatuwezi kupoteza kwa sababu Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu na sisi tuna umoja na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini pia anaposema kwamba arabuni ya Roho katika Kigiriki inamaanisha kwamba security, inazidi kuonyesha security, lakini pia it's a pledge, kitu hicho hicho ambacho kinazidi kutufunulia kwamba hakika sisi ni miliki ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu ni hakikisho la wokovu wetu, na kwa sababu hiyo mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu unakuwa na uhakika kwamba kumbe huwezi kupoteza wokovu ambao umeupokea katika Kristo Yesu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndani yetu anazidi kutufunulia asili yetu ya UANA, kwamba sisi ni wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, kama ambavyo neno la Bwana inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 16, neno la Bwana linasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa kumbe Roho Mtakatifu ndani yetu anazidi kutufunua na anazidi kutuhakikishia asili yetu ya UANA ndani ya ufalme wa Mungu, kwamba hata tunapomwita Mungu Baba, tukisema Aba, Roho anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba hakika wewe ni mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Hakika kweli hizi ni habari njema katika Kristo Yesu. Lakini pia tunajua kwamba Roho Mtakatifu pia kwa sababu hiyo anatufunulia Yetu ya uwana ndani ya ufalme wa Mungu. Hiyo inazidi kutuonyeshea kwamba we are accepted by God, tumekubaliwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu Mungu mwenyewe anakaa ndani yetu na Roho Mtakatifu ndiye anazidi kutufunulia ile acceptance tulionayo katika Kristo Yesu. Anatufunulia kwamba tumekubaliwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo wewe ni mwana na sio mtumwa mbele za Baba. Tukiangalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu. Unaona kwamba kumbe Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatushuhudia kwamba sisi ni wana wa Mungu na sio watumwa, na ndio maana mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, katika kuzidi kuielewa hii asili yetu ya uwana ndani ya ufalme wa Mungu, unazidi inakupa wewe rest, pumziko ndani yako, hata unapokuwa in the presence of God katika maombi, katika nini, unakuwa katika pumziko ukijua kwamba wewe ni mwana na sio mtumwa. Na hii inakufanya wewe unakuwa na pumziko, unaenda kwamba hakika kama wewe ni mwana ndani ya Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu, basi unapendwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu pia kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 5b anasema kwamba Roho mwenyewe amekwisha kumimina pendo la Mungu Baba ndani yetu. Kwa maana pendo la Mungu Baba limekwisha kumiminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa kumbe Roho Mtakatifu pia anatuthibitishia pendo la Mungu Baba ndani yetu katika Kristo Yesu, kwamba hakika tunapendwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, hakika sisi ni wana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu na sio watumwa. Kwa hiyo unapokuwa hata katika maombi, unapokuwa katika haya maombi ya kuomba katika Roho na kuimba katika Roho, unakuwa na assurance kwamba wewe ni mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe sio mtumwa na unapendwa na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kwa sababu hakikisho la wokovu wako ni Roho Mtakatifu ambaye ni arabuni ya Roho ndani yako, lakini pia ni muhuri ndani yako kwamba hakika wewe ni mwana wa Mungu na you can never lose your salvation. Lakini pia tunaangalia huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia kweli yote katika Kristo Yesu, sawasawa na Yohana 16 mstari wa 13a. Neno la Bwana inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Tukiangalia hapa kwenye A anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Amina, kwamba Roho Mtakatifu anatufunulia kweli yote katika Kristo Yesu, ambapo kweli ni kwamba mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu umesamehewa dhambi. Baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umesamehewa dhambi. Sawa sawa na Waefeso sura ya 1 mstari wa 7 inasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa mwana wa Mungu ni kweli kwamba wewe umesamehewa dhambi na Mungu anakuangalia katika Kristo Yesu. Baada ya kuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe Mungu anakuangalia katika Kristo Yesu, hakuangalii katika wewe kama ulivyo, ila kwa sababu baada ya kumpokea tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi umesamehewa dhambi sawasawa na kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo ilikuwa ni ili wewe mwana wa Mungu usamehewe dhambi. Lakini pia Wakolosai sura ya 1 mstari wa 14 inasema kwamba ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Unaona kwamba Roho Mtakatifu pia anazidi kutufunulia hiyo resti ndani yetu kwamba hakika sisi tumesamehewa dhambi, kwa sababu huduma ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia kweli yote katika Kristo Yesu. Ndio maana Mungu mwenyewe amedwell inside you ili wewe mwana wa Mungu uzidi kukaa katika pumziko, uzidi kukaa katika amani, ukiwa unajua kwamba hakika Bwana wetu Yesu Kristo amekupenda na kazi kamilifu ya msalabani imekuweka huru, na kwa sababu hiyo wewe mwana unatazamwa katika Kristo Yesu. Lakini pia Roho Mtakatifu anazidi kutufunulia kumbe sisi tumepatana na Mungu Baba katika Kristo Yesu kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo. Inatufunulia kwamba sisi tumepatana na Mungu katika Kristo Yesu, lakini pia tuna amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Sawasawa na Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 18, neno la Bwana linasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wale wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Haleluya! Kwamba kumbe kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo tuliyoiamini, tunazidi kujua kumbe sisi tumepatana na Mungu Baba katika Kristo Yesu, lakini pia tuna amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu, kama ambavyo tunasoma pia kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza inasema kwamba basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kumbe kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo inatufunulia kwamba sisi tuna amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu, lakini pia sisi tumepatana na Mungu Baba katika Kristo Yesu kupitia kazi kamilifu ya msalabani ambayo tumeiamini. Hii yote ikizidi kuachilia pumziko ndani yako mwana wa Mungu, hata unapokuwa katika maombi ya kuomba katika roho na kuimba katika roho, unakuwa na assurance kwamba hakika una amani na Mungu, umepatana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, uliyezaliwa kwa upendo wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini pia tunazidi kujua kumbe sisi baada ya kuwa tumepata amani na Mungu Baba katika Kristo Yesu, hii yote haikutokana na matendo yetu, ila imetokana na imani yetu katika Kristo Yesu ambayo tumemwamini, na kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki ya Mungu Baba katika Kristo Yesu, sio kwa sababu ya matendo yetu ambayo tumetenda, ila kwa sababu ya imani. Tukisoma hiyo Warumi sura ya 5 mstari wa 18 inatuambia kwamba basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepokea haki yenye uzima ambayo ni haki ya Mungu Baba katika Kristo Yesu ndani yako, ambayo haitokani na matendo, haitokani na nafsi yako, bali ni kipawa cha Mungu, ni neema ya Mungu juu yako. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo ambayo umeiamini. Ambapo tukiangalia neno haki katika lugha ya Kigiriki inamaanisha ambayo ni justice, lakini pia inamaanisha kwamba God has declared acceptance to you, and he has declared you acceptance to him, and that means Mungu amedeclare, ametangaza kwamba amekukubali. Hiyo ni habari njema katika Kristo Yesu, kwani sisi kumbe tunavyokwenda kwenye maombi, tunapokuwa in the presence of God, tunaijua asili yetu kwamba sisi kumbe ni wenye haki wa Mungu katika Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo kumbe Mungu ametangaza kwamba sisi anatukubali. Hiyo kwa kweli inazidi kuachilia pumziko kwako ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini pia hii haki yenye uzima, uzima hapa ambapo kwa Kigiriki ni zoe, ambayo ni maisha ya Mungu Baba ndani yako, ni maisha ya Mungu ndani yako, mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na kwa sababu hiyo ndio maana mwana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu, wewe kwa sababu una uzima wa Mungu ndani yako, una maisha ndani ya Mungu ndani yako, na kwa sababu wewe mwana wa Mungu una authority, una mamlaka ya kutawala kama Mungu Baba anavyotawala. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mungu katika mwili. Sasa na Mwanzo ile ambayo tulisoma katika kipindi kilichopita, Mwanzo 1 kuanzia 26 mpaka 28. Lakini pia tukisoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ambapo anasema wale wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo uwezo tukiangalia katika tafsiri ya Amplified Bible inamaanisha kwamba he has given us the right ambayo sasa ni haki ya Mungu Baba katika Kristo Yesu. Lakini pia he has given us privilege, he has given us authority, pia inatuonyesha ni authority, ikiwa inamaanisha kumbe mwana wa Mungu Baba umepewa mamlaka na Mungu Baba ya kutawala, kutiisha, kumiliki sawasawa na Mungu Baba hapa duniani, ambayo sasa ndo tukija tukiangalia kumbe sisi tuna uzima wa Mungu, tuna maisha ya Mungu Baba duniani. Ndio maana sasa mwana wa Mungu wewe unaweza ukaseti viumbe vingine vyote huru. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo maisha ya Mungu yaliyo ndani yako, you can declare it katika viumbe vingine. Tukiangalia kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 19 inatuambia kwamba Mstari wa 19 neno la Bwana linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unaona, kumbe viumbe vyote pia vinasubiria kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kufunuliwa kwa wana wa Mungu inakuwaje? Unatangaza kile ulichonacho katika Kristo Yesu kwa viumbe vingine, katika mazingira yako, katika kila kitu kinachokuzunguka, una declare huo uzima wa Mungu Baba, hayo maisha ya Mungu Baba. You can make kitu kingine ambacho kilikuwa dead, you can bring it back to life. Ndio maana sisi tunaweza kuponya wagonjwa, tunaweza tukatamka mazingira yakabadilika, tunaweza kuibadilisha dunia. Wana wa Mungu ndio wana uwezo wa kubadilisha ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu wana authority, wana mamlaka ambayo tumepewa na Mungu Baba katika Kristo Yesu kupitia kazi kamilifu ya msalabani ya Yesu Kristo ambayo tumeiamini. Na hiyo sasa ndio ambayo inatufanya sisi wana wa Mungu kuzaa, kuongezeka, kutawala, kutiisha na kumiliki sawasawa na Mungu Baba hapa duniani. Naamini mwana wa Mungu Baba unazidi kubarikiwa na kipindi hiki, kwani Roho Mtakatifu anazidi kutupatia mambo mazuri ambayo yanatufunulia asili yetu ndani ya ufalme wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Na kukaribisha tena katika kipindi kinachofuata, lakini pia mkaribishe na mwenzako ili wote tuzidi kuzipokea hizi habari njema na tuzidi kubadilisha ulimwengu, kwa sababu ndio asili yetu na ndio kitu ambacho tunaweza tukakifanya hapa duniani, kwa sababu sisi tunamwakilisha na kumwasilisha Mungu Baba hapa duniani, lakini pia sisi wana wa Mungu Baba katika Kristo Yesu ni Mungu katika mwili ambao sisi sasa tunatawala na kumiliki juu ya nchi. Karibu tena mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, na katika kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tuangalie kwenye Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X, tunakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24. Lakini pia kama unataka kuandika mirejesho yako, unataka kushare na sisi kitu ambacho unatamani tuzidi kufahamu na tuzidi kuendelea kujifunza pamoja na wewe katika Kristo Yesu, au unataka kuwa mshirika mwenza pamoja na sisi, unaweza ukatuandikia barua pepe ambayo itakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com. Tutafurahi sana kupokea mirejesho yako na shuhuda zako mbalimbali kwamba unazidi kukua na kujifunza kupitia kipindi hiki cha Singing in the Spirit. Lakini pia mwana wa Mungu, mimi ninakutakia siku njema na unapendwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Amina. Amina.